بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل السماحة في البيع والشراء والأخذ والعطاء وحسن القضاء والتقاضي وإرجاح المكيال والميزان والنهي عن التطفيف وفضل إنظار الموسر والمعسر والوضع عنه. ما شاء الله، mlango mrefu. Huu ni mlango wa 240 na ndio mlango wa mwisho fi kitabu al-Jihad, ili baada ya hapo tuingie sehemu ya 12 ya kitabu hiki رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب فضل السماحة في البيع والشراء، mlango unaozungumzia kuwa na upole, muamala mzuri kwenye kuuza na kununua, wal akhdhi wal ataa, kupokea na kutoa, wa husni alqada'i wattaqadi. Lakini pia mlango unazungumzia mtu kuwa mwema kwenye kulipa na kwenye kudai, wa irjahi almikyal wal mizan, lakini pia kuongeza wakati anauza, kuongeza kipimo na mizan. Wanahyi ani tatfifi, hadithi pia inazungumzia katazo la kupunja kwenye mizan. Wa fadli indhari almusiri walmu'siri, na fadhila, thawabu na ubora wa kumchelewesha awezaye na asiyeweza kwenye kulipa. Qala walwad'i anhu, na kumpunguzia au kumsamehe kabisa yule ambaye anapata ugumu kwenye kulipa. Hivi ni vipengele kadhaa ambavyo al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala amevikusanya chini ya mlango huu. Kwa hiyo atazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na kuuza na kununua. Kwenye kuuza na kununua kuna vipimo huko, atazungumzia masala ya vipimo, tunatakiwa tuwe waadilifu, tusipunje. Kwenye kuuza na kununua kuna kukopeshana, atayazungumzia pia hayo. Kwenye kukopeshana kuna wale wenye uwezo wa kulipa na kuna wale wanaopata uzito. Hayo yote yatazungumziwa chini ya mlango huu biidhnil bari tabaraka wa taala. Ametanguliza al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi baadhi ya aya ambazo zina munasaba na mlango huu. Ametaja aya kadhaa hapa. Qala Allahu ta'ala: wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wa qala ta'ala: wa ya qaumi awfu al-mikyala wal-mizana bil-qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Wa qala ta'ala: wailul lil-mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Hizi ni aya kadhaa katika Suratul Baqara, Surat Hud pamoja na Suratul Mutaffifin. Turudi kwenye aya ya kwanza ambayo ni aya ya 215 fi Suratul Baqara. Wama taf'alu min khairin, na chochote mnachofanya katika khairi, ayu amali birrin taqumuna bihi mahma qalla au kathur, khairi yoyote mtakayoifanya iwe kubwa au iwe ndogo, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah azza wa jalla ni mjuzi wa khairi hiyo. Bimaana kama Allah ni mjuzi wa khairi hiyo, fayujzikum alayhi qalilan kana au kathiran, Allah atakulipeni kwa hiyo khairi mlioifanya iwe kubwa ama iwe ndogo. Kwa hiyo hapa aya hii inahimiza juu ya kufanya khairi, na hii khairi imekuja kuwa nakira, wama taf'alu min khairin, na chochote mnachofanya katika khairi, wa ayu shay'in taf'alunahu min khair. Hii nakira iko katika siyaka ya kuonyesha al-umum, kwamba khairi yoyote mtakayoifanya basi Allah anaijua, na kujua kwa Allah azza wa jalla yalzamu minhu malipo. Allah akisema kitu fulani unachofanya na kijua, maana yake atakulipa.
Mujibu wa hivyo ulivyofanya. Kwa hiyo hili ni himizo watu kufanya kheri, na miongoni mwa sehemu ambazo tunaweza kufanya kheri ni kwenye miamala hii ya kibiashara, kama tutakavyokuja kuona mifano ya wale ambao wamefanya kheri na kweli wakapata jazaa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Waqala ta'ala, na Allah kadhalika anasema, wa ya qaumi, watu wakina nani hawa? Na enyi watu wangu. Aya hii inamuelezea mtume gani? Shuaib, yani alipoambia watu wake. Watu wa Shuaib kidogo walikuwa wakorofi, hasa kwenye mizani, wapunjaji punjaji sana, yani wajanja wajanja walikuwa wanachakachua sana. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, auful mikyala wal mizana, timizeni vipimo na mizani pale mnapopima, basi pimeni kwa ukamilifu, bilqisti, yani kwa uadilifu, biladl, kwa uadilifu na usawa, usimpunje mtu. Qala wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao, yani la tanqusu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Taban nasaha ya kwanza hii aliyoitoa kama vile ilikuwa inatosha. Wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist, yani watu wangu kamilisheni vipimo na mizani, na mnapopima pimeni kwa uadilifu. Kisha akasema wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao, kama vile huu ni msisitizo. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wakati mnawapimia kwenye mizani, basi wapeni vitu vyao kamili. Kwa hili janga la tatizo linaonekana lilianzia wakati huo kwa mujibu wa yale yaliyoelezwa ndani ya Qur-an tangu kwa watu wa Shuaib. Na Nabiullahi Shuaib alikutana na watu kidogo watata watata, walikuwa na majibu magumu pale anapowalingania kwa Allah Azza wa Jalla, lakini hakuchoka yeye kufanya hivyo, alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Kwa hiyo aya hii madamu inazungumzia masala mazima ya vipimo na mizani, ndio maana Imam an-Nawawi ameitaja hapa, nayo pia ni himizo kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wawe waadilifu pale wanapopima. Waqala ta'ala, lakini vile vile Allah anasema wailul lilmutaffifina, ole wao wapunjao. At-tatfif ni kupunja. Kwa hiyo kupunja huku kunaingia kadhalika kwenye mizani na vipimo. Wailul lilmutaffifina, ole wao wale wapunjao. Wanapunjaje hawa? Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, hawa ni wale ambao idha iktalu ala nnasi, wanapotaka kupimiwa na watu wao wakati wananunua, wanapokwenda sokoni wao kununua, yastawfun, wanataka wachukue haki yao kamili. Fa idha talabu kaila haqqihim, wanapotaka kupimiwa ili wachukue haki yao kwenye kile wanachonunua, yastawfuna ay yakhudhunaha kamila, wanachukua kamili, wako makini kweli kweli. Na katika watu wagumu kuibiwa ni wezi. Yani mwizi anakuwa makini sana anapoamiliana na mtu, kwa sababu anajua namna zote ambazo wezi wanazitumia ili waibe. Kwa hiyo anakuwa macho, inawezekana akakagua ile mizani sehemu zote ambazo watu wanachakachua ili waibe, akazipitia. Wa idha kaluhum, lakini kwa upande wa pili, idha kaluhum yani idha kalu linnasi, wanapopima sasa kuwapimia watu wengine, wao wakiwa ndio wauzaji. Au wazanuhum, au alkailu walmizan, haya ni matamshi yanayotumika kwa maana zinazokaribiana. Au wanapotumia mizani kwa kuwauzia wengine, wanafanya nini? Yukhsiruna, yani yanqusun, wanapunguza sasa kwenye vile vipimo. Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawaitakidi, hawaamini, hawajui hawa watu kwamba wao watafufuliwa liyaumin adhim, kwa ajili ya hisabu ya siku ya mwisho, siku nzito hii. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Mola mlezi wa walimwengu, ni siku ya kuhesabiwa hii. Liyaumin adhim, Hawajui kuwa watafufuliwa, hawaitakidi, hawaamini kuwa watafufuliwa kwa ajili ya siku nzito, siku kubwa. Na imeitwa yaumun adhim li'adhimi ma fihi min alhauli, kwa zile fezeha na heka heka zilizopo, faza na heka heka zilizopo ndani ya siku hiyo, ikaitwa yaumun adhim, yani yaumun adhimun hauluhu, ni siku ambayo heka heka zake ni nzito kidogo na za haja. Kwa hiyo aya hizi nazo zinaonya watu kupunja katika mizani, na wanatakiwa wawe waadilifu pale wanapowapimia wengine, kama ambavyo wao wakienda kununua wanakuwa macho, wasipunjwe. Ukiangalia hii aya, wenye kupunja kwenye mizani wameitwa almutaffifuna, Almutaffifuna, wailul lilmutaffifin. Ashay'u tafif, kitu tafifu ni kitu kidogo ndio kinaitwa tafif. Al-Imam Az-Zajjaj anasema inma qila yanqusu al-mikyala wal-mizana mutaffif, pamesemwa yule ambaye anapunguza mizani na kipimo kuwa ni mutaffif, liannahu la yakadu yasriqu fi al-mikyali wal-mizani illa ash-shay' al-yasir at-tafif, kwa sababu mara nyingi hawa hata wakiiba wanaiba kitu kidogo, kweli wanaiba rejareja, lakini akiiba kwako anaiba kidogo kidogo kidogo, hiki anakusanya mpaka kinakuwa kingi. Na Nabiiullah Shuaib wakati anawanasihi watu wake aliwaambia baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, baqiyatullahi khairul lakum, kwamba kile mnachobakishiwa na Allah ni khairi kwenu, wakati mnapima thimeni kamili kile ambacho Allah atawabakishia katika faida mnayoipata, Allah ataweka khairi hapo. Kwa hiyo msibeibe, hii mali ya kuiba haina khairi hata siku moja. Ndio maana Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kama anavyoeleza Nafi', kana yamurru bilbai'i fayaqul, alikuwa anapopita sehemu ambayo kuna mfanya biashara anamwambia ittaqillaha au fil kaila wal wazna fa innal mutaffifina yuqafuna yawm alqiyama, mche Allah azza wa jalla, pima vipimo kamili, tumia mizani kwa usawa, hakika wale wanaopunja kwenye mizani watasimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla na majasho yatawatoka mpaka yafike sawa na masikio yao. Kwa hiyo haya ni maonyo yaliyoelezwa kutoka kwa baadhi ya salafu saleh kwa mujibu wa hizi aya ambazo tumeziona. Baada ya aya hizi, al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja hadithi kadhaa. Tupitie kwa leo zile ambazo tutajaliwa. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza kwenye mlango huu sawa na hadithi 1367 min awwal alkitab. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتقاضاه فأغلظ له فهم به أصحابه، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دعوه فإن لصاحب الحق مقالا. ثم قال أعطوه سنا مثل سنه. قالوا يا رسول الله لا نجد إلا أمثل من سني. قال أعطوه فإن خيركم أحسنكم قضاء. متفق عليه. Hadithi alipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anna rajulan, anasimulia Abu Huraira kuwa kuna bwana mmoja, kuna mtu mmoja, inasemekana huyu mtu jina lake ni Zaid ibn Shu'ba Al-Kinani. Huyo mtu ambaye alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, anaisimuliwa hapa na Abu Huraira, jina lake yuqalu, inasemekana ni Zaid ibn Shu'ba Al-Kinani, ambaye baadaye alikuja kusilimu huyo. Anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, yataqadahu, yatlubu minhu adaa ma lahu alayhi, amekuja kudai deni lake kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna kitu huyu alikuwa anamdai Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hiyo amekuja kudai haki yake kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kilichotokea, faaghladha lahu, akamkazia Mtume, yani kama vile hakuwa anatumia lugha ya kistaarabu katika kumdai Mtume alayhi salatu wasalam. Fahamma bihi ashabu, vijana anasema masahaba wa Mtume wakamaindi, Hii lugha mtaani wanavyotafsiri. Fahamma bihi ashabuhu, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wakataka kumshughulikia kwa jinsi anavyoamiliana na Mtume alayhi salatu wassalam. Hawakupenda yani. Amekuja akawa kidogo mkali kwa Mtume, masahaba wakataka kumfanya kitu cha kumtia adabu kwamba kweli unadai, lakini ndio uje hivyo kwa Mtume. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam alipoona masahaba zake wanataka kumfanya kitu huyu bwana, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, da'uhu, muacheni, msimguse. Fa inna li sahibi alhaqi maqala, kwani hakika mwenye haki huyu anandai ana haki yake kwangu. Fa inna li sahibi alhaqi maqalan, hakika mwenye haki mwenye chake ana nguvu ya kusema. Yani maqalan lahu sultan fi alqawl, ana nguvu na mamlaka hayo ya kusema, na ana haki ya kusema. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, a'tuhu sinnan mithla sinnihi. Akamwambia Abu Rafi' ambaye huyu alikuwa ni kijana wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, a'tuhu sinnan, mpeni mnyama mwenye umri mithla sinnihi, mfano wa umri wa mnyama wake aliyotupa. Inaonekana alichokopeshwa Mtume alayhi salatu wassalam au alichopewa Mtume akawa anadaiwa alikuwa ni mnyama, na inasemekana mnyama mwenyewe ni ngamia. Atuhu sinnan mithla sinnihi, mpeni umri mfano wa umri wake. Kwa maana gani? Mpeni mnyama mwenye umri mfano wa umri wa mnyama wake aliyetupa. Kama aliyetupa alikuwa na miaka miwili, mpeni wa miaka miwili, kwa sababu ngamia kila akiongezeka umri ndo anapanda thamani. Nafikiri sio ngamia tu, wanyama wote, hata kuku naye pia, kila akiwa mtu mzima kabla hajazeeka thamani yake naye pia inapanda. Atuhu sinnan mithla sinnihi, mpeni mnyama mwenye umri mfano wa umri wa mnyama wake aliyotupa. Qalu, wakasema, tumesema haya maagizo Mtume alayhi salatu wassalam alimpa Abu Rafi'. Qalu, wakasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, la najidu illa amthala min sinnihi, la najidu illa amthala, ewe Mtume wa Allah, tumekagua wanyama tulionao hatujapata isipokuwa bora na mkubwa kuliko yule aliyetupa yeye. Kwa hiyo hapa neno amthala likatumika kwa maana akbar fi sinni wa afdal. Wanyama tulionao ni wakubwa alafu ni wazuri kuliko wa kwake aliyetupa. Kwa hiyo wasawa na yule aliyetupa hamna kwenye zizi. Qala, akasema alayhi salatu wasalam, atuhu, mpeni hata huyo ambaye ni mkubwa na ni bora kuliko wake. Fa inna khairakum, kwani hakika mbora wenu kwenye muamala, ahsanukum qadaa, ni yule ambaye analipa vizuri. Kwa hiyo kweli alitupa labda mnyama ana miaka miwili, lakini sisi tuliye naye ana miaka mitatu. Mpeni huyo wa miaka mitatu, na wala hatumdai fidia ya huu mwaka mmoja ulioongezeka, kwani hakika miongoni mwa muamala mzuri kwenye kulipa ni kulipa zaidi ya kile ulichokopeshwa. Kwa hiyo namna hii Mtume alayhi salatu wassalam akaita kuwa ni husnul qada, ni ulipaji mzuri huu. Fa inna khairakum, kwani hakika mbora wenu, ahsanukum qadaan, ni yule alipae vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo vinampa mtu ubora ni kuwa mlipaji wa namna nzuri pale anapokopeshwa. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa. Faida ya kwanza, alhathu ala husni almuamala wallutfi fi alqawli walau kana alinsanu sahiba haqqin, kuwa na kauli nzuri, kuwa na muamala mzuri hata kama wewe ndiyo mwenye haki. Kweli inawezekana wewe ndio mwenye haki, wewe ndio uliodhulumiwa, lakini tumia lugha ya kistaarabu, tumia muamala mzuri, usifanye kama alivyofanya huyu bwana. Amekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, fa aghladha lahu fil qawl, akawa na lugha nzito kidogo kwa Mtume alayhi salatu wasalam, si katika muamala mzuri. Kwa hiyo hata kama una haki, jitahidi uwe na muamala mzuri na kauli nzuri kadhalika. Lakini ikitokea sasa yule anayekudai amekuja kukukazia, usimchukulie vibaya, muwie radhi, kwa sababu Mtume anasema fa inna li sahibi alhaqi Makala mwenye haki yake jamani, ana nguvu ya kusema. Kwa hiyo hatakiwi kuwa na kauli mbaya, lakini ikitokea hilo hujui umemkwamisha kwenye nini, umemchelewesha kwenye nini. Labda mtu ulimkopesha mkafikiana umlipe leo, leo imepita hujamlipa. Kwa hiyo amekupigia simu akaanza kutupia maneno magumu. Inawezekana akawa ana haki hiyo, kwa sababu umemchelewesha na hujui nini kimeathirika kwenye maisha yake. Kwa hiyo wewe ambaye unadai kuwa na lugha nzuri, lakini ikitokea unadaiwa, sasa yule anayekudai kama halielewi ili akaja vigumugumu, wala asitafsiriwe vibaya, kwa sababu huwezi jua wapi umemwathiri. Aidha, miongoni mwa faida, na faida hii iko wazi mno, yustahabu liman kana alayhi dain an yu'ti ad-da'ina ziyadatan ala haqqihi 'inda wafaihi, lakin duna an yashtarita lahu dhalika wa illa kana riba. Inapendeza kama wewe unadaiwa, inapendeza wakati unalipa kumlipa yule anayekudai zaidi ya kile anachokudai, kama una uwezo huo wa kuzidisha, lakini kwa sharti isiwe mmeafikiana tangu mnakopeshana. Kama mmeafikiana tangu mnakopeshana, hiyo inakuwa riba. Bi maana bana, nakukopesha 100,000, lakini wakati unanilipa utanilipa 150,000, sawa sawa. Wakati mnafikiana hivyo kwa namna yoyote, huo mkopo unakuwa riba. Liannahu kulla dainin jarra naf'an fahuwa riba. Hii ni kaida inatumika. Kullu dainin, huyu ambaye yuko nyuma yako yuko sawa? Salamu alaykum. Kullu dainin jarra naf'an fahuwa riba, kila deni ambalo linaleta manufaa basi hiyo ni riba. Kwa hiyo wakati mnakopeshana, ili ifae kumuongeza wakati unamlipa, mmekopeshana mkiwa mmeafikiana urudishe kile kile, hii inaitwa alqardul hasan. Bana, nakukopesha 100,000, baada ya mwezi utarudishia 100,000, vizuri vizuri, jaiz. Huu ni msaada umetoa kwa yule ambaye unamkopesha. Sasa wewe uliokopeshwa, mashallah, ile 100,000 labda kuna kitu umekwenda kufanya, mambo yamekwenda vizuri, umepata hela ya kutosha. Wakati unakuja kumlipa haikatazwi, bali inapendeza kumuongezea kidogo. Kwamba bana, mashallah, kajambo kangu kamekwenda vizuri kweli, unilipa 100,000, lakini mimi naona kwenye kukulipa sasa nakupa 300,000 kwa mfano, au nakupa 150,000. Sasa usikatae kupokea kwamba hiyo riba sio riba, madamu hamjaelewana hivyo kwa namna yoyote. Kama mlielewana hivyo kweli, huo mkopo ni haram na hayo malipo ni riba. Hapa tunaona alichofanya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba huyu bwana alitupa mnyama wa namna hii, sisi tulitakiwa tumrudishie mfano wake, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akaruhusu kwamba mpeni yule ambaye ni bora kuliko wake, kwa sababu hii pia ni namna bora katika namna za kulipa. Aidha, miongoni mwa faida ambazo anazitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, at-tanfiru min ad-dayn li'annahu yuqi'u fi dhulli al-mutalaba. Si vyema pia kukopa kopa, kwa sababu mkopo huu unaweza ukakuingiza kwenye udhalili wa kudaiwa, na kila mtu ana staili yake ya kudai. Kama huyu amekuja kwa namna tofauti kabisa. Kwa hiyo usikope isipokuwa pale panapokuwa na haja ya kukopa. Kuna watu maisha yao washazoea hivyo yani. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, asili ya mkopo unachukuliwa pale mtu anapokuwa na shida kwa jambo ambalo hakuna budi alifanye na hana namna ya kufanya zaidi ya huo mkopo. Sasa leo watu wanakopa kwa ajili ya vitu vya starehe, vitu vya anasa. Hili si jambo linalopendeza kisheria, kwa sababu kukopa asili yake ni kuomba, hata kama utakuja kurudisha, lakini kwenye kukopa unaomba. Ndio maana anayekukopesha yeye hapati faida ya kidunia zaidi ya kuwa amekufanyia khairi, atapata jazaa mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo na kuombaomba ni kitu ambacho kisichofaa, isipokuwa pale panapokuwa na haja na dharura ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hii hadithi pia miongoni mwa faida ambazo anazitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala ni pamoja na faida hii ya tamfiru min ad-dain. Aidha min alfawaid jawazu istiqrad alhayawan, inafaa kukopa mnyama. Hapa Mtume amekopa mnyama. Miongoni mwa faida inafaa kukopa mnyama, kwa maana kabisa kuna mtu anafuga hapa kama ni kuku nini, bali anikopeshe mtetea wako, nachukua ule mtetea unakwenda kumtumia utakavyomtumia, na wewe utamrushia mtetea mfano wa mtetea wake. Inafaa deni la Namna hiyo. Mara nyingi sisi tumezoea madeni yanakuwa kwenye hela, lakini hata kwenye vitu madeni yanathibiti. Aidha, min alfawaid husnu khuluqi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa 'idhamu hilmihi wa tawadu'ihi wa insafihi. Hadithi hii inatuonyesha tabia njema alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wasallam, na busara, unyenyekevu pamoja na uadilifu, na kila sifa nzuri alionayo binadamu, basi aliyekamilika zaidi kwenye sifa hiyo ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana akaja akamvunjia heshima, kweli alikuwa anamdai, lakini masahaba walipotaka kumfanya kitu huyu bwana, Mtume alayhi salatu wasalam akawazuia. Lakini kadhalika miongoni mwa faida tunazozipata ni hubu sahaba linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mapenzi ya masahaba waliokuwa nayo kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na ule utayari wao wa kujitolea kwa kufanya lolote kwa ajili ya kumuhami na kumnusuru alayhi salatu wassalam. Walikuwa tayari hata yule ambaye anamvunjia heshima Mtume basi kidogo wamshikishe adabu, walikuwa tayari kwenye hilo. Lakini mara nyingi Mtume alayhi salatu wassalam ma kana yantaqimu li nafsihi, hakuwa analipiza kisasi kwa ajili ya nafsi yake. Yani akikosewa yeye adabu, yeye kama yeye mwenyewe alikuwa ni mwepesi mno kusamehe. Ndio maana hata mwaka wa 7 Hijria alipowekewa sumu na yule mwanamke wa Kiyahudi, najua kwenye Fathu Khaybar kuna mwanamama mmoja nimemsahau jina, Bintu Thabit hivi, aliuliza Mtume alayhi salatu wasallam anapenda aina gani ya nyama? Akaambiwa anapenda mkono. Basi akaujaza sumu ule, alafu akamzawadia Mtume alayhi salatu wasallam. Na Mtume mashallah na yeye pia alikuwa anapenda nyama, na nyama aliyokuwa anapenda zaidi ni bega, alkatif, mkono. Mtume akachukua vile alivyokula ile nyama, ikamwambia nimetiwa sumu, akaitema pa. Masahaba wengine wapo waliokula, mfano Bishr ibn al-Bara, yeye alifariki. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam baada ya kutema ile nyama akawakusanya Mayahudi baadaye, akawauliza kama vile maswali matatu. Swali la kwanza, baba yenu nani? Wakasema baba yetu fulani. Akamwambia nyinyi waongo, huyo sio baba yenu, baba yenu ni fulani. Watu wa motoni kina nani? Swali la pili akawauliza. Mayahudi wakasema sisi tutatangulia tukae kidogo, alafu tutoke, nyinyi ndo mtakuja sasa mkae milele. Anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Bwana Mtume akasema nyinyi mkiingia mtoki, na wala sisi hatutachukua nafasi yenu. Kwa hiyo jibu lenu ile uongo. Swali la tatu akauliza, je, mmeniwekea sumu kwenye nyama ya mbuzi? Wakasema sumu kweli tumekuwekea, ila hatukudanganyi. Kwa nini mmeweka sumu? Tumeweka sumu kwa ajili ya vitu viwili. Kama wewe ni mfalme si mtume, utakula hiyo nyama na utakufa. Lakini kama wewe ni mtume, Allah atakuhami, hutadhurika na hiyo nyama. Taban yalikuwa ni majibu ya kweli, lakini tayari washamkosea mtume. Mtume alikuwa na haki ya kulipiza kisasi, lakini mtume akasamehe. Lakini alipofariki huyu Bishr ibn al-Bara ambaye naye alikula kwenye ile nyama iliyotiwa sumu, huyu mwanamke akauawa kisasan, kama sehemu ya kisasi ya kumuua huyu bwana. Kwa hiyo alhasil, Mtume alayhi salatu wasallam mara nyingi yeye mwenyewe alikuwa akikosewa ni mwepesi wa kusamehe alayhi salatu wasallam. Taban hii inaonyesha tawadhu yake, lakini hapa tunazungumzia masahaba jinsi gani walikuwa mstari wa mbele kumtetea Mtume alayhi salatu wasallam asisibiwe na shari yoyote ambayo wanaweza wakamzuia kibinadamu. Ndio maana walikuwa tayari hata kupoteza ndugu zao, baba zao, kwa ajili tu ya kumhami Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna ibara zao walikuwa wanasema fadainaka biabaina wa ummahatina, tuko tayari kukufidia hata kwa kutoa uhai wa wazazi wetu, baba zetu na mama zetu. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya juu mno waliokuwa nayo sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twende kwenye hadithi ya pili na leo tuishi hapo. Qala an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala rahima Allahu rajulan samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sahihi yake min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Kupitia hadithi ya Jabir, Allah amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, rahima Allahu rajula, Allah amrahamu mtu. Hapa rajul ni mwanamme, lakini tunafasiri kuwa mtu, kwa sababu hata mwanamke naye anaweza kuuza, anaweza kununua, lakini ametajwa mwanamme kwa jinsia hiyo kwa sababu ndio aghlabu hawa wanaoshughulika na wenye heka heka za biashara. Kwa hiyo arrajul kharaja makhraj alghalib, hii haina maana haifai mwanamke kuuza na kununua, inafaa madamu mazingira ni salama. Rahimallahu rajulan, Allah amrahamu mtu. Mtume anamwombea rahma mtu ambaye ana sifa gani? Samhan. Samhan bimaana sahlan, mtu mwepesi yani. Idha baa, pale anapouza, yani muamala wake ni muamala mwepesi, sio muamala mgumu, ndio maana ya samhan. Idha baa, pale anapouza muamala wake mzuri. Wa idha ishtara, lakini pia pale anaponunua. Wa idha qtada, na pale anapodai. Allah amrahamu mtu mwenye sifa hii ya upole kwenye mambo haya, mpole anapouza, mpole anaponunua, mpole kadhalika anapodai. Kama kuna mtu alimkopesha wakati anamdai kile alichomkopesha, yani yakunu samhan, anaonekana pia ni mpole katika hilo. Huyu ameombewa rahma na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana imekuja kwenye baadhi ya hadithi amepokea Imam Tirmidhi pamoja na wengine, hadithi ya Ibn Umar na hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anil jami', man talaba haqqahu falyatlubhu fi afafin, yoyote anayedai haki yake basi adai katika ustarabu, adai katika ustarabu. Hii ndio asamaha iliyotajwa hapa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo ni istihbabul musamaha fil bai'i washira. Inapendeza kuwa mtu mpole katika kuuza na kununua. Upole kwenye kuuza na kununua ukoje huu? Ni huyu anayeuza au kununua kuacha kile ambacho kitamkera mwenzake. Na wanasema huenda katika upole kwenye kuuza na kwenye kununua, huenda katika upole an yazida al-bai' fi as-sil'a wa an yazida al-mushtari fi ath-thaman wa alla yazida al-mushtari fi ath-thaman, au an yazida al-mushtari fi ath-thaman, na'am, wa an yazida al-bai' fi as-sil'a. Huenda katika upole kwenye kuuza na kununua. Umeambiwa labda simu hii shingapi, au kitu hiki bidhaa fulani shingapi, mtu akwambia labda hii inauza kilo shilingi 3000. Wewe kwa ule upole kwamba kumwezesha pia ukampa 5000, alafu ukamwambia keep change. Sinatokea ye? Umeona mtu labda kibiashara chake kidogodogo, huyu anahitajia kusapotiwa zaidi, unaweza ukafanya hivyo. Mara nyingine huko mtaani unakutana na watu, yani ukiangalia mtaji wake wote wa biashara ni shilingi 6000, ana beseni lina ndizi kwa mfano. Yani hata ukinunua lile beseni lote, hela yote unayompa shilingi ngapi? 6000. Yani bado kuna mtu ana bageni na huyo mtu. Nipunguzie, unajua imeenda imerudi, mimi na 2000 tu. Kwenye 6000 yeye anasema na 2000. Kama una hiyo 2000 tu, kheri, kubageni pia laisa fihi mani'. Lakini kama Allah amekupa wasaa zaidi, unaona huyu acha nimpe 10,000 alafu nimwambie mama haya tawakkal, nenda kanunulie unga watoto. Hii ni asamaha fi shira. Lakini pia kuna asamaha fi al-bay'. Unamuuzia mtu kweli amelipa hela ya kilo moja, lakini ukaamua unamuongezea kirobo kilo pale kwamba hii sasa watoto watakula. Laisa fi dhalika bas, kwenye hili pia hakuna ubaya. Huu ni mfano wa asamaha fi al-bai'i wa shira. Na kuna asamaha fi al-iqtida, kwenye kule kudai mkopo. Ina sura kadhaa hii. Katika samaha kwenye kudai, labda ni kumuongezea muda yule Unayemdai kama unaona anasuasua kwenye kulipa, au kumpunguzia kidogo kwenye kile unachomdai. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo haya yote yanaweza akaingia kwa mifano kadhaa kwenye kushereheshwa, lakini mwisho wa siku Mtume alayhi salatu wassalam amemwombea rahma yule ambaye atakuwa ni mpole kwenye kuuza na kununua, lakini kadhalika kwenye kudai. Kwa hiyo hadithi inahimiza tuwe wapole tunapofanya miamala ya namna hii. Leo tuishie hapa, majlisi ya kesho insha Allah taala tutaanza kwenye hadithi ya tatu na yamkini tukamalizia mpaka hadithi ya mwisho. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.